Good people, karibuni sana. Oh my goodness, guys, it's a very, very good news to Magret Nduta and the family. Guys, Magret Nduta, I hope you remember, early this year alipatikana na drugs kule Vietnam, although it was not this year yenye alipatikana na drug, but sisi tulijua early this year kuwa Magret Nduta alikuwa ameshikwa kule Vietnam and she was sentenced to death in Vietnam. And after there, guys, I hope you remember Wakenya wakisema justice for Magret Nduta, wengine wakisema kuwa wenye walimtuma ndio wanafaa washikwe, wengine wakikuja with a very, very different opinion about her being sentenced to death. And now, guys, we have a very, very good news because, guys, kunyongwa ama kinyongo si kitu rahisi sana huku Kenya. Like, unajua kama hapa Kenya hakufanyii mambo ya like ukifanya ukikosea ama ukipatikana na drug hakuna mambo ya ati utanyongwa. You know, we don't have that. But Vietnam walisema kuwa Magret alikuwa anafaa anyongwe. So the court, okay, the Vietnam court or the Vietnamese court, okay, wamesema kuwa Magret Nduta at least ametolewa kwa ile kinyongo and have been sentenced to death, okay? Amepewa, okay, that is life sentence. That means atakuwa jela until ile siku yenye atakufa. But guys, for me I think it's a good news because you know, guys, kama tuseme ingekuwa ni kuuliwa, it's kind of very painful, especially to the family. Heri hata wakijua ako kule na ako uhai, maybe one day, one time, kutakuja a ruling ya kuwa Magret Nduta aachiliwe. Guys, si mnajua hata hapa Kenya kunasemekananga hata wafungwa wenye wamefungwa, maybe president anaweza amka tu siku moja aseme watu wote wenye wako gerezani they are set free, okay? So let's hope maybe mambo itaendelea kukua mazuri, cause hata kama si wametoa from death sentence wakaipeleka kwa life sentence, so inaweza kuwa tena from that to maybe some years or some months, inawezekana. And guys, this comes I think ni 2 days after Munyao. Guys, you remember this guy who was sentenced to death in Saudi Arabia for killing a man from Yemen, eh? Mnakumbuka this guy? Na guys, mimi hata nilisikia hiyo story jana and I was like, yo, kwa hivyo ilikuwa ukweli. You know, Munyao aliongea vizuri na aka explain kuwa he engaged in a fight, okay, with a Yemen man. So but bahati mbaya that guy akagongwa na akakufa. So Munyao was sentenced to death ama atoe 156 million Kenyan shillings. Guys, mnasikia 156 million Kenya shillings. So serikali iliingilia kati na venye iliingilia kati, at least Munyao alisaidika and now he is back in Kenya. Guys, it's a good news and I'm happy for Magret Nduta and the family because hata kama alishikwa na hizo drugs, watu wangu, alikuwa tu anatafuta maisha. Alikuwa tu anatafuta maisha watu wangu, acheni tu tuongee ukweli. Unajua alikuwa tu anatafuta kuomoka because you know, hii Kenya nayo unajua sisemi mtu abebe drugs, take them at your own risk, okay? Yeah, but Magret Nduta alikuwa tu anatafuta kuomoka, alikuwa tu anatafuta life nzuri, but bahati mbaya akapatikana. So guys, it's a very, very good news to the family and pia to Magret Nduta. And guys, it's a very, very good lesson to us as a Kenyans because guys, mnakumbuka it's not only Magret Nduta mwenye ameshikiwa hizo nchi za nje akiwa na drugs. Ni watu wengi sana, Wakenya wengi sana, na niliona guys wengi ni Wakikuyu. I hope guys you remember the list ya Wakenya wenye walipatikana.
Wenye wameshikwa huko nje juu ya drugs, okay, ni wengi sana wa Kenya, especially wa Kikuyu. Okay, wanatafuta tu, wanatafuta guys, acheni tuseme tu wa Kikuyu, wa Kikuyu, but you know guys, ni kutafuta, eh? But be warned, okay? Cause ukipatikana kule my friend, acheni niwaambie hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama kukesi kwa nchi ya wenyewe. Let me tell you guys, hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama kukesi kwa nchi ya wenyewe. Just know, maybe umeenda pale kukesi and like I was thinking about Munyakho. If Munyakho was to case in Saudi Arabia, just know guys, watu wengi pale Saudi Arabia si watu wenye wanajua Kizungu. Wengi hawajui, utapata kule watu wengi wanaongea Kiarabu. So kama wewe mwenyewe uko pale na hujui Kiarabu, ukaenda potini, itabidi utafutiwe translator. Na guys, you know, in this world everything is money. So ukitafutiwa translator, that means you have to pay. Ukiwa zile nchi, to find a lawyer, it can't be easy for you, okay? Labda serikali ingilie kati, lakini kama hakuna serikali, my friend, it can't be easy. Acheni nimwambie hivyo. So guys, mimi I'm happy at least MAGRET NDUTA ametolewa from that death sentence to life sentence, and guys, that is God doings. And remember, tumekesha kwa mtandao tukisema free MAGRET NDUTA, tukisema justice for MAGRET NDUTA, and tukisema mambo mingi guys. Mnakumbuka ilisemekana kuwa Liz Kamunge na this woman called Lilian of Imar Solution, wao ndio walikuwa wamemtuma, na kulikuwa pia na mwanaume mwingine alikuwa anaitwa Njoroge. Ilisemekana kuwa hawa watu ndio walikuwa wamemtuma MAGRET NDUTA kule Vietnam na hizo madawa, na yeye mwenyewe alikuwa amepewa kiwango ya zile pesa zenye atapata. Akajua sasa hapa biashara imeiva. Ah? I'm sorry guys, I was getting an order from a customer. Yeah, but I don't have to explain to you what I was doing. Yeah, but let me tell you guys, it's a very good lesson kwa watu wenye huwa wanafikiria mambo zingine zokuwa rahisi hivyo. We kwenda kukesi nchi za wenyewe my friend, we ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Guys, avoid those nonsense. Ukisha travel outside from Kenya, let me tell you, ai, sheria za nchi zingine si kama za hii Kenya yetu. Let me tell you, sheria za nchi zingine si kama hii nchi yetu. I have traveled around the world, na pia let me tell you, kuna nchi zenye hawajui hongo ni nini. Kuna nchi zenye huwezi enda ati unapatia askari 50 hivyo hivi ati unamfanya hivi. Kuna nchi zenye huwezi fanya kitu kama hiyo. My friend, let me tell you. Ha? Kuna nchi, kuna sheria, and police in those country, they really, really do their work. Okay? So avoid those nonsense za kwenda kufanya biashara mbaya mbaya kwa nchi za watu. Kama umeenda pale, kama kuna those restrictions, avoid doing anything bad, okay? Avoid doing nonsense. Yani vitu zenye soma sheria ya nchi. Ukienda mahali usikuwe tu hivi unajifanya ati wewe ni mjinga. Ukienda kwa hiyo nchi, kaa chini ujue sheria ya hiyo nchi. Cause nchi zingine my friend, unaweza fungwa tu ukuje hata kwenda pale unaweza cross mahali tu hivi na hujajua ufai kucross, na ukicross tu hivi unajipata umefungwa. Familia yako wataweza kukusaidia aje? Ama ni mkuje hapo kwa mtandao na paybill mkisema wasaidiwe? Hai, si rahisi guys, it's not easy. So let's avoid those nonsense, especially kupatia. Unaona saa hizi wazazi wa MAGRET NDUTA hii kitu haiwezi wapea amani. Saa hizi mimi nasema it's a good news because I feel it's a good and it's a favor. Okay, but to the family, ukweli watasikia kuna favor mahali, but still it pains them. Ha, ni uchungu, ni uchungu sana. So guys, mi nawaacha. Much love and see you in the next video. Bye bye and take care.